Kule mkoani Lindi ambapo tunaeleza kwamba wafanyabiashara wa mazao ya vyakula katika soko kuu la mjini Lindi wametakiwa kuacha tabia ya kujipatia faida kubwa kwa kupandisha bei za bidhaa hizo na kuchangia kuwapa wakati mgumu walaji ikiwemo wafungaji katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeanza leo. Taarifa Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amefanya ziara katika soko kuu la mjini Lindi na kuridhishwa na hali ya bei ya vyakula vinavyouzwa katika soko hilo. Hatua hiyo ya mkuu wa mkoa wa Lindi kutembelea soko hilo ina lengo la kukutana na wafanyabiashara na kukagua hali ya bei, ambapo ametumia fursa hiyo kukagua uwepo wa vyakula katika soko hilo, ikiwemo kutoa ombi kwa wafanyabiashara kuwa na uzalendo katika bei zao katika kipindi hiki.
Nilipita nione bei za bidhaa sokoni hazipandi kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo, nitaka niwasihi pia wafanyabiashara wasitumie fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kupandisha bei, maana tutakuwa tunawatesa wenzetu ambao wanafunga. Lakini nimeridhika kabisa kwa maelezo niliyopewa na bei nilizoziona mimi mwenyewe, kwa kweli nimeridhika sana.
Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa pia amehimiza usafi katika soko hilo, huku akiwataka Waislamu kuzingatia maadili, ambapo pia amewatakia heri Waislamu katika kutimiza nguzo mojawapo ya Uislamu.
Usafi tuendelee nao, na wewe ulisema watu wamebadilika kwenye usafi. Usafi ni wa kila siku, sio wa mwisho wa wiki wala wa mwisho wa mwezi. Sawa sawa jamani. Mwisho nimalize kwa kuwatakia Waislamu wote mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufunge kwa heri, kufunga kwetu kuwe kwa heri, kusiwe kwa makwazo kwa wengine.
Kawaida Lindi watu wa asilimia 75 wote ni waungwana. Inapofika mwezi wa Ramadhani, bidhaa zote zinakuwa kushuka bei, kama upande wa futari, vyakula na vitu vifuatavyo vyote vinashuka bei, kwa sababu wote sisi tunaoishi mji huu tunaishi kama familia hii moja.
Futari ni bei inaridhisha kwa sababu inaanzia shilingi 1000 mpaka 2000. Yule mtu anaenda shilingi 10,000 kutegemea na uwezo wake na watu waliokuwa nao wengi nyumbani kwake. Lakini kama futari ya watu wawili tu shilingi 1000 mpaka 2000 inatosha.
Mkuu wa mkoa kesho atakutana na wafanyabiashara wa mji wa Lindi ili kujua na kujadili baadhi ya changamoto za wafanyabiashara ikiwamo upatikanaji wa sukari katika mkoa huo. Davis Tendwa, Channel 10.